Swala la msanii Nay wa Mitego kuhusiana na track yake ambayo kwa namna moja ama nyingine imezua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii na kwenye platform mbalimbali, lakini pia hata mitaani imekuwa ni story kubwa kwa sasa hivi kuhusiana na track ambayo ameachia inayokwenda kwa jina la Amkeni, ambayo hadi sasa hivi takriban kwenye platform nyingi tu imekuwa kwenye zile charts za juu. Na hii leo Nay wa Mitego ameendelea kuonyesha kwamba jinsi ambavyo ngoma hiyo inazidi kupenetrate kupitia posti yake ambayo ameiposti masaa kadhaa iliyopita, ikimuonesha ngoma yake ikiwa nafasi ya pili kwenye platform ya Boomplay Tanzania. Umeona bwana, alafu juu pale yuko Marioo, Jux akiwa namba 3, namba 4 Diamond Platnumz, namba 5 Harmonize, 6 yuko Rayvanny, alafu namba 7 yuko Aslay. Alafu akatuandikia pale na caption ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Ame hashtag Amkeni, number 1 top search on Boomplay Tanzania, number 2 top searched artist. Umeona bwana eh? Yes, ametuambia hivyo kwamba yeye yuko namba 2 kwenye wale top searched ambao wanasearchiwa sana, ni wanatafutwa sana kwenye hiyo platform. Umeona bwana. Lakini pia ikumbukwe vizuri tu sakata la Nay wa Mitego ni sakata ambalo liliamsha hisia za watu mbalimbali, lakini moja kati ya watu ambao walitoka forward na kuzungumza kupitia moja kati ya interviews ambazo zilifanyika hivi karibuni ni Steve Nyerere. Steve Nyerere ni moja kati ya wachekeshaji nguli tu hapa Tanzania. Amegusia swala la Nay wa Mitego kwake yeye ameliongelea kama ni kujaribu kutengeneza Nay wa Mitego kama anajaribu kutengeneza ugombanishi ama uchonganishi baina ya viongozi na jamii. Umeona bwana, kitu ambacho kwake yeye amesema hakiko sawa, na amezungumza mengi tu kwenye hiyo interview, amefunguka mengi kweli kweli, akijaribu pia hata kusema kwamba Nay wa Mitego bana ni mfano wa kipele. Sasa endapo kama hali itaendelea hivi, yani Nay wa Mitego kama ataendelea kuwasilisha content zake kwa style hii, it means kwamba kipele kinaweza kuja kusababisha kidonda ambacho ndo kitakuja kusumbua zaidi. Kwa hivyo kwa maana yake hiyo, Steve Nyerere anamaanisha kwamba inawezekana kwamba anatamani kuona labda Nay wa Mitego kuna hatua labda pengine zinachukuliwa zaidi yake ili mradi kuweza kulikomesha hili au kulimaliza hili. Yani anapotoa song basi isiwe tena ni kuhusiana na story za serikali ama za viongozi. Na imekuwa ni kawaida Nay wa Mitego, tunafahamu vizuri tu aina yake ya mwenyewe, kuna namna fulani story za chichizi zinasema kwamba huyu ni mwanaharakati. Sasa mi kwangu I don't know kwako imekaaje, lakini naona comment zinazidi kumiminika, wengi wakiendelea kucomment kwamba kazi haina makosa, kazi ikikupendeza chukua na nini sijui hivyo. Comment zimekuwa nyingi sana. Hii ni Concept TV, kazi yangu mimi ni kusogezea yale ambayo yanazidi kujili, lakini tukumbuke Nay wa Mitego aliitwa BASATA hivi karibuni hapa. Umeona bwana eh? Na baada ya kuitwa BASATA amesema kwamba Jumatatu ndio siku ambayo yeye atakwenda, isipokuwa mwanasheria wake ameshazungumza na uongozi wa BASATA na wamekubaliana kwamba Jumatatu ndio siku ambayo atafika hapo. Lakini pia amethibitisha kwamba wito huo ni wito ambao ameitwa kutokana na hiyo kazi yake ya Amkeni. Hili ndo sakata zima ambalo linaendelea. Mashallah, tusubiri hiyo Jumatatu ili tuweze kujua nini ambacho kitaamuliwa ama kitazungumzwa baada ya Mr. Nay wa Mitego kuelekea kule katika ofisi za BASATA. Anasema yuko nchi jirani kwa sasa hivi, hayuko mbali sana. Concept TV, steering inaitwa Sharpshooter ama out.